Jumla ya wanafunzi 40 kutoka kaunti za Kericho na Bomet wamepewa ufadhili wa masomo ya kiufundi, yaani TVET, na kampuni ya Browns Plantation Kenya. Kila mwanafunzi atapokea kifaa cha kuanza kazi chenye thamani ya shilingi 50,000 baada ya kuhitimu katika vyuo vya Belgut na Konoin TTI, ambapo jumla ya ufadhili ni shilingi milioni 8.7 ambao umetolewa. Wanafunzi hao watasomea fani za ujenzi, utunzaji wa maji, usakinishaji na umeme na ufundi wa magari. Akizungumza katika hafla iliyofanyika katika hoteli moja Kericho, mkurugenzi mkuu wa Browns Plantation Kenya amesema kwamba dhamira ya shirika hilo ni kuwekeza katika elimu kama msingi wa maendeleo endelevu ya jamii.
Welcome.
The 2025 TVET Scholarship Awards ceremony, now in its second year. This an event stands as a testament to the growing impact of the vital roles of technical and vocational training in shaping Kenya's future workforce. I am especially proud to stand before you today as the patron of the trust and in my capacity of the Chief Executive Officer of Browns Plantation, Kenya. Browns Plantations Kenya is the main sponsor of this trust. At Browns Plantation, we firmly believe in transforming power of education. Our financial and technical support has enabled the trust to invest significantly in education from scholarships to infrastructure, mentorship, and skill development, thus fostering long-term socio-economical growth across Bomet and Kericho counties.
To every ward, every village, and it is very difficult to identify the most needy person. So we relied heavily on the what we used to call, what we call the NGAO, the National Government Air Officers. They really assisted in identifying the students at the first stage before we went to the interview stage. So I want to appreciate them. The scholarship covers tuition fees and examination.
Kwa namna hiyo, mtazamaji, sasa tuna